Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza Kajala ameonekana kuja kukomenti kwa Harmonize toka tetesi mpaka wakajitambulisha kwamba wao wapo katika mahusiano kweli.
Okay. Mahusiano
So hawa watu walikuwa Kajala alikuwa hajawahi kukomenti kwa Harmonize, lakini vile vile Harmonize bwana, jana tumeona pia naye ameenda kukomenti kwa Kajala na kuweka malavulava kama yote.
alienda comment kwa Kajala. Okay, kwa ndo ile kwamba akinipenda sana nitamposti. Kwa basi mambo tayari, yani manake upendo umeshafikia sehemu inayotakiwa kwamba akinipenda sana nitamposti.
Na alimweka Insta story jana nimeona. Au akitoa hela sana nitampost.
Nitamposti. Labda ilikuwa ni hivyo, alikuwa anazunguka hivi nyuma ya mbuyu kwamba akinipenda sana anakupendaje? Sasa mtu ameshakwambia anakupenda mpaka amekutungia na nyimbo kama unamjua afu Kwa maana yake sasa hivi mambo yamekwiva.
Mtaje. Imekuwa bulbul.
Kwa sasa hivi hakuna siri tena.
Hakuna siri tena.
Yaani sasa hivi mambo yote yako hadharani.
Ya.
Wote tunajua sasa hivi Kajala na ni mali ya Harmonize.
Mali ya Harmonize. Kwa hiyo ukienda pale unaweza ukatunguliwa.
Kwa kuwa makini sana na mke wa mtu.
Pigwa hata shaba. Kwa makini sana. Jeshi.
Jeshi mwenyewe, soja.
Sasa Harmonize hapa amekuja kumposti Kajala picha zake nyingi nyingi zile na kuweka na kusema kwamba welcome to the United States of Konde Gang. Konde Biden.
Okay.
Welcome to the United States of Konde Gang, Konde Biden and Frida Kajala. Loyalty. I promise to be there for you.
Hatari sana.
Maneno ambayo alikuwa anatakiwa ambiwa Sara.
Mazito. Lakini leo hii anaambiwa Kajala.
I promise to be there for you.
Hatari sana. Harmonize anajua kupenda. Na Harmonize huwa anadumu katika pendo. Na Harmonize ni mtu ambaye akiachwa anaumia, anajisikia vibaya. Kwa manake kwa Sara ndo sijaona analalamika lalamika sana kwa sababu au kafanya maamuzi mwenyewe.
Anaumia. Labda kwa mpindi sana.
Labda aliamua ile ku lose interest mapema sana, akasema ni la basi tu, yani mimi mzungu yani ameshanikaa hapa, ila basi tu mwanangu acha tu nisogeze siku kwa sababu tu nikipunga, ila nikifikia hatua nini mimi nachomoka wanangu, mimi nachomoka, najikataa.
Kwa vile ananipa kipunga.
Najikataa mapema sana.
Sasa Kajala kukaa nyuma bwana, akaja akaweka vimoja fulani vya kushukuru sana kukaribishwa kwenye Konde Gang, Konde Biden. Akaweka vimoja fulani vya kushukuru alafu na makopakopa kama 100.
Yamejaa mekundu yale. Unajua kuna mtu anasema kopa ile, kuna kopa ya njano, ya blue. Hii ni ya rangi nyekundu, huba limejaa nini? Ni wasemaje?
Kopa limejaa huba.
Kopa limejaa huba.
Usuna mpenzi ndio maana hujui.
Mambo ndugu yangu ni ya wachache. Kuelekea siku ya wapenda nao kesho. Ni hatari.
Eti wanasemaje? Hivi kesho tutapika pilau pia.
Haina haja. Sasa kwa nini? Pilau ya nini?
Eti siku ya wapenda nao kumbe aga hamnaga pilau eti.
Hamna, haihitaji yani ile kwanza hata mkishinda njaa, maana yake mnapendana, muonyesha upendo wa kweli. Leo zilikuwa tushinde njaa.
Kwa kwenye miji hamnaga pilau.
Hamna kabisa. Kwamba hii iwe kama Idi, kama Pasaka, si Christmas.
Mambo ya pilau ni hainaga pilau kwa.
Hapana, hii hamna hii. Hii hainaga hii. Hii yenyewe yani haina. Labda wewe tu na mke wako unataka mambo ya surprise, mazawadi, manini, vitu vidogo vidogo.
Kwa hii maana yake ni nini sasa?
Upendo tu yani. Na show love. Yani maana yake bila yani hata mkishinda njaa si upendo.
Bila kula.
Yani hii yenyewe ni kwa ajili ya vizawadi, mnaonyeshana upendo, unaweza kumletea kitu tofauti ambacho hujawahi kumletea mpenzi wako hata siku moja.
Okay. Okay. Okay.
Kwamba mimi mpenzi wangu.
Au kama uko mbali unatuma hata pesa kubwa ambayo hujawahi kumtumia.
Hujawahi kumtumia mpenzi wako. Yaani wewe unamuonyesha kitu tofauti, sema da kweli mimi napendwa bana. Yani leo yani sijawahi kunifanyia, hajawahi kunifanyia kitu kama hiki. Au hiyo siku nambeba mgongoni, watembea naye mtaani. Umembeba mgongoni na kitenge umejifunga. Sema da mimi nampenda. Yani sijawahi. Hiyo ndio upenzi, ndio siku yenyewe wapenda nao. Kwa hiyo hata ukionekana umembeba mpenzi wako mabegani, unatembea naye mtaani, utasema siku, si leo siku wapenda nao. Waache tu, si unaona hii, si unaona wanapendana hao.
Okay.
Hawatakujaji, mbebe saa tarehe 15, utasema huyu kalogwa huyu.
Itakuwa juju hii.
Itakuwa huyu dawa huyu. Hata mbebaje mwanamke mkubwa hivyo, eh? Hata mbebaje mgongoni? Oh, lakini kwa kesho hakuna anayekujaji.
Au hapa akasema kwamba welcome to Konde family. Kwa sababu kwamba bwana wako kanenepa, kwamba bwana wako kanenepa yeye. Sijui na maana gani. Huyu mwingine akasema kwamba raha tele, kwa sababu kwamba karibu Mtwara, ila na wewe umposti kaka yetu bwana Kajala. Huyu mwingine akasema kwamba Kajala du, huyu jamaa umemroga. Bado sitaki kuamini aisee.
Da.
Kwamba Kajala atakuwa amemroga Harmonize.
Hawaamini.
Hamna.
Mapenzi.
Mapenzi.
Watu wanapenda, mtu ana ndoto.
Ongea sawa kwamba anakojoa kwa sababu kwamba kwa nini unatuua jamani Kajala? Kwa sababu kwamba Kajala basi sawa dada Kamala. Unajua Harmonize amekosea ameandika Kamala.
Ameandika Kamala.
Huyu mwingine akasema kwamba Kajala piga chini kitambi, nyama uzembe, punguza uzito, karibu kwenye grupu letu la mazoezi ili upate training tips na diet plan ili uweze kupungua japo uendane na Harmonize. Tangaza tangazo lake safi.
Matangazo anamshauri.
Yani tangazo lakini yani ni
Safi. Apungue kasi ameona kidogo mwili umejaa jaa kidogo dada yetu.
akasema huyu wangu huyu.
Huyu nitakuwa kidogo ni mshauri.
Huyu ni wangu huyu, huyu mteja wangu huyu.
Apite kwangu. Mteja huyu, biashara yangu itaenda fresh.
Kwa sababu kwamba Kajala mwanikosha sana. Kwa sababu kwamba Kajala du, nimemdharau sana jeshi. Huyu sio level yake bwana. Eti Kajala sio level ya jeshi.
Kwa nini?
Sijui.
Ile level ya jeshi ni ipi?
Sijui.
Au ndo wale madada ambao
Au ni sana na Mange Kimambi alivyosema
na Mange Kimambi? Kwamba walikuwa wanataka wachukue mdogo mdogo au
kwamba Kajala yeye fresh kwake lakini Harmonize amejizalilisha.
kwa nini sasa? Kwa sababu Harmonize ndo kapenda, wivu hizo zinawasumbua.
Waache wivu.
Na ukiona mdada ana comment hivyo jua ndo alikuwa anamtaka. Ukiona mdada ana comment kama vile
Na bana Mange Kimambi alikuwa anamwambia basi olewa wewe sasa.
olewa wewe. Kwa maana yake yeye ndo anamtaka.
Kwa sababu kwamba Kajala umependeza sana. Kwa sababu kwamba Kajala jamani, anaona kopa limejaa huba. Kwa sababu kwamba hongera sana Kajala. Kwa sababu kwamba Kajala hapana chezea. Kwa sababu kwamba Kajala unapendwa mama Paula. Kwa sababu kwamba Kajala halo kwetu raha tu, mateso kwao. Kwa sababu kwamba Kajala Chimela, welcome to the Konde Gang. Kwa sababu kwamba Kajala mama mtu mzima jamani, corona itaisha kweli? Kwamba eti mama mtu mzima jamani, corona itaisha kweli? Kwa sababu kwamba Kajala wifi tunakupenda sana, tutunzie Konde wetu. Kwa sababu kwamba Kajala baba Kajala akiomba jamani. Kwa sababu kwamba Kajala tunakupenda. Kwa sababu kwamba Kajala tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba Kajala shemeji, welcome to the Konde Gang. Kwa sababu kwamba Kajala unaona mazuri kwa unaoyafanya, sitaki umshike mwanangu, kiki zenu fanyeni bila mwanangu. Naona huyu amechukua akaunti ya Chantel bwana, yule mzazi mwenzake na nani?
Watu washatembea na upepo. Na Harmonize.
Na Harmonize.
Mama Zuu.
Mama Zuu. Eti anasema eti Kajala unaona mazuri ambayo unayafanya, sitaki umshike mwanangu. Sasa kwamba au ni yeye? Amna bwana, itakuwa sio yeye huyo.
Watu wanatembea na upepo.
Watu wanatembea na upepo. Huyu mwingine akasema kwamba Kajala asikudanganye mtu, mmekaa poa kinoma. Kwa sababu kwamba Kajala mmesha kwamba mmeendana jamani, watu na watu kwamba watu na nyota zao bwana. Kwetu sisi ni pambe tu, tunakupenda sana Mama Paula. Bwana, weka komenti yako hapo chini. Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.